Ya wafanyabiashara hawatengenezi plani za biashara zao. Bila ya plani ya biashara ni ishara kuwa biashara haina malengo na hivyo kukosa mwelekeo. Hivyo umuhimu wa kutengeneza plani unakosekana. Video hii inaeleza jinsi ya kutengeneza plani ya biashara ya saluni. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 7 ya kutekeleza unapotengeneza plani ya biashara ya saluni. Namba 1 ni kupanga malengo ya biashara ya saluni.
Jambo la kwanza ambalo ni muhimu wakati wa kutengeneza plani ya biashara ya saluni ni kupanga malengo ya biashara ya saluni.
Namba 2 ni kupanga mikakati ya kufikia malengo ya saluni ambayo umeweka.
Ili kufikia malengo, ni muhimu kupanga mikakati itakayofanikisha kufikia malengo ya biashara ya saluni.
Namba 3 ni kutafakari rasilimali zinazohitajika ili kufikia malengo ya saluni.
Tafakari rasilimali zinazohitajika ili kufikia malengo. Rasilimali ni pamoja na watu, fedha, vitendea kazi na miundombinu.
Namba 4 ni utekelezaji wa plani ili kufikia malengo yaliyowekwa.
Panga utaratibu wa kutekeleza plani ili kufikia malengo ulioweka ya biashara ya saluni.
5, ufuatiliaji wa plani ili kufikia malengo ya biashara ya saluni.
Fuatilia mwenendo wa utekelezaji wa plani kila baada ya muda uliopangwa ili kufikia malengo yaliyowekwa.
6 ni ulinganishaji wa plani na utekelezaji wake.
Muhimu kulinganisha plani na utekelezaji wake, na inapotokea tofauti inabidi hatua zichukuliwe kurekebisha mambo.
7 ni uamuzi kuhusu utekelezaji wa plani ya biashara ya saluni.
Iwapo wakati wa kufuatilia utekelezaji wa plani unagundua mapungufu, ni muhimu kufanya uamuzi kuhusu hayo mapungufu. Kama kuna mapungufu makubwa, hatua inabidi zichukuliwe kurekebisha hayo mapungufu.
Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza jinsi ya kutengeneza plani ya biashara ya saluni. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.